Hatimaye TFF wamemaliza ubishi wa huyu Jeannine si kaka ni dada wa kazi. TFF imethibitisha kuwa mchezaji huyu ni mwanamke halali baada ya kupitia vipimo vyote vya kitabibu vilivyofanywa kwa ushirikiano na wataalamu wa afya. Kufuatia matokeo hayo, shirikisho limefuta zuio la awali lililomnyima kushiriki michezo ya timu hiyo. Kupitia barua rasmi iliyoifikia klabu ya Young Africans, TFF imeruhusu rasmi Jeannine Mukandayisenga kurejea uwanjani na kushiriki kwenye mechi ijayo ya timu hiyo. Hapo awali taarifa zilikuwa hivi. Taarifa za uhakika zinasema kuwa TFF imewaandikia Yanga Princess barua ya kuacha kumtumia mshambuliaji wao kutoka Rwanda Jeannine Mukandayisenga ambaye inasemekana na maumbile ya kiume lakini amekuwa akitumika kwenye ligi kuu ya wanawake Tanzania. Yanga Princess wametakiwa kutomtumia mchezaji huyo kuanzia kwenye michezo ya Ngao ya Jamii hapo tarehe 9 mwezi wa 10 dhidi ya JKT mpaka pale uchunguzi kumuhusu utakapokamilika. Inasemekana kuna ushuhuda kutoka kwa watu waliowahi kushiriki naye tendo la ndoa kuhusiana na kuwepo na uwezekano mkubwa maumbile yake kutokuwa ya kike au vinginevyo. Kumekuwa na changamoto sana kuhusiana na wanamichezo wa kike wenye kiwango kikubwa cha homoni zinazowafanya waonekane wanaume kuliko wanawake, lakini kuna wale ambao wamekuwa na sehemu mbili za siri, ile ya kike ambayo ndio huwa kama ya asili kwake na ya kiume. Wapo ambao sehemu zote ziko active na wale ambao sehemu moja ipo more active. Mambo ya homoni na maumbile yamewasumbua Barbra Banda wa Zambia kandanda na Caster Semenya wa Afrika ya Kusini riadha. Kuna masuala ya kanuni na taratibu za kuzingatia kabla ya kufikia maamuzi yoyote. Naamini TFF kuna kitu wanakijua zaidi na wamefuata taratibu katika kufikia maamuzi yao. Tuachane na mihemko ya kishabiki bila kuwa na facts. Na hii ni Neli TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Queen Liz. Hadi wakati mwingine, uwe na wakati mwema. Usisahau kuallow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Neli TV ili kuendelea kujipatia uhakika wa taarifa kemkem za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania na za uhakika zaidi na kwa uharaka zaidi. Fanya hivyo.